Bana, unaposema ting tapa ting tunamaanisha kitu baada ya kitu, lakini hapa mara zote huwa tunasema elimu, burudani. Hii ni Clan TV na unaitazama kila siku kupitia YouTube channel. Pale unaingia unaandika Clan TV online, alafu unakuwa ukisubscribe bwana, unakuwa wa kwanza kutupata sisi hapa. Mimi naitwa Kione Hamis Mauruku ama K to the IONE, Kione Manikijazi. Yes, kwenye mitandao ya kijamii unatupata kama Clan TV online, kwenye Instagram Clan TV. We bwana, leo kuna mengi tunaenda kuyatazama, lakini tuna msanii mmoja wa kuigiza hapa. Atajitambulisha mwenyewe na mambo kadha wa kadha tunaenda kuyaongelea hapa, lakini kubwa kabisa ile kutetereka kwa soko la Bongo Movie. Mengi yanaongelewa mtaani, lakini watu wengi hawajui kwa kina sana nini ambacho kinaendelea pale Kariakoo jijini Dar es Salaam. Unapoizungumzia Dar es Salaam basi ndio unazungumzia Tanzania. Sasa iko ndio kitovu cha Bongo Movie. Bwana, niko na mtu mzima hapa, labda mwenyewe atajitambulisha moja kwa moja kupitia Clan TV.
Yeah, mimi naitwa Kipupwe Bacha, ni sio bwana. Jina ambalo lipo katika kitambulisho cha kupigia kura naitwa Abdalla Mohamed Nzunda. Lakini katika masuala yetu ya kutafuta riziki basi Watanzania wananijua kwa jina la Kipupwe Bacha, ni ukipenda unaweza kaniita Mcharo Kawa Mtambabu, au sio bwana? Wanasemaga sina shida ya pesa, nina shida ya sifa, au sio?
Bwana, kuna mengi ambayo yanaendelea mtaani kule kabisa kabisa. Swala zima la soko la filamu limetetereka kama limedrop. Sasa hebu tuangalie swala zima la soko, pengine kuna utitiri sana wa kufanya kazi zenu. Moja kwa moja tutazame kwenye swala zima la utitiri wa kazi pale Kariakoo. Sasa hivi tunaona kazi zinatoka wiki baada ya wiki. Hivi namna gani kwamba soko linapokwenda hivi huwa zinawalipa au inakuwaje?
Unajua kwanza hiki kitu lazima Watanzania wakijue. Swala la kutoka sinema wiki hadi wiki tumelikubali kwa sababu ya kurudisha mashabiki, kwa sababu season zile zinatoka wiki hadi wiki. Kwa hiyo sisi tulivyokuwa tunatoa mwezi baada ya miezi miwili, zile ndo zikapata mwanya wa kuweza kufanya vizuri. Lakini sasa ubaya unakuja hapo kwenye wiki hadi wiki katika maslahi, katika malipo. Je, hao madistributor wanatulipa vipi sisi? Hapo ndo pana mtihani. Lakini ile kutoka wiki hadi wiki, kwa sababu kazi ni tofauti tofauti, si kitu kibaya. Je, wao wanatulipa vipi sisi? Hapo ndo pazito ndugu yangu, ndugu mwandishi.
Mwanzoni kulikuwa na kampuni kubwa za usambazaji pale Kariakoo zilikuwa zinafanya vizuri, lakini baadaye zikapotea. Lakini sasa hivi tumesikia kuna wimbi la ongezeko la wasambazaji wenzetu wa weusi, lakini vile vile soko bado linaonekana linalegalega. Pengine ni aina gani ya wasambazaji na maslahi sasa hivi yanaendaje?
Unajua mwanzo tulikuwa tunapambana na nani Wahindi, si umeshaelewa bwana. Soko likatoka kwa Wahindi, lakini sasa hivi soko limeingia kwa Wachaga. Sasa hapo ndo pazito hapo. Kutoka kwa Wachaga, kutoka kwa Wahindi kuingia kwa Wachaga. Hapo ndo pana mtihani. Yani bado unaona kwamba tumekataa kona, tumekubali penati. Bado tuna wakati mgumu sana sanaa ya Tanzania. Tunafanya kwa sababu tunapenda, lakini upande wa maslahi bado maslahi ni madogo sana, kwa sababu tunaambiwa kazi zetu haziuzi. Ila ukikaa na msambazaji, ukimfuatilia maisha ya msambazaji, ukija ukijiangalia maisha yako, unakuja kuona da kuna janja janja nyingi sana ambazo zinatumika, kwa sababu wao wanasema kazi haziuzi, hazina mafanikio, lakini wao mafanikio wanayo, lakini sisi mafanikio hatuna. Sasa bado tunafanya, yani mkiona sinema tunafanya kwa sababu tunapenda, lakini hatufanyi kwa sababu ya pesa. Ukifanya kwa sababu ya pesa huwezi kufanya. Tunafanya kwa sababu sanaa ipo kwenye damu. Sasa hizi mimi siwezi kuacha kuigiza nikaenda kuwa konda daladala. Sasa siwezi kuacha kuigiza nikatafuta banda nikauza chips, kwa sababu sanaa tayari ipo kwenye damu. Kwa hiyo tumekuwa na matumaini kwamba one day yes.
Ukitazama pengine sasa soko zima la filamu, labda kama ungekuwa labda una nafasi kwenye serikali, kitu gani ungependa kiongezeke ili soko lenu la filamu lirejee kama ilivyokuwa awali?
Pia kuna kitu kingine kwa serikali, kwa sababu hii soko la filamu ni soko ambalo liko kisheria, lina kodi, kodi zimekuwa nyingi kama hivyo bodi ya filamu, COSOTA, sijui TRA, stika. Basi kwa sababu kule kuna bei elekezi, basi hata katika biashara nayo pia tuwekewe bei elekezi kwamba sinema ijulikane labda inatoka isiuzwe 1500, labda sinema ikitoka iuzwe 2000, labda maksimamu ya chini, kwamba kiserikali, kwa sababu hii ni biashara ambayo serikali wanaifahamu, kama ilivyokuwa mafuta na vitu vingine, kwamba bei ya mafuta inajulikana kwamba bwana hii bei mafuta sasa hivi sheli zote wanatakiwa mafuta uza labda lita 2700 au 2530. Kwa hata sisi huku at least serikali ingewatishatisha kidogo wa madistributor wakawapangia bei kwamba labda bwana kila filamu moja ya comedy amna ikauzwa kiasi hiki. Ushaelewa? Kwa sababu hii soko huria tunavimbiwa na hatuna pa kwenda. Serikali tusaidieni sasa. Hatuna pa kwenda na sisi ndo kazi yetu. Tukienda huko Kariakoo wanatuvimbia sana hao mabosi wetu. Mnatuvimbia sana washikaji, tuna mind basi tu.
Kipupwe Bachan, unapotajiwa majina matatu pengine sisi tusioyajua, wewe kichwani kwako unaona hawa anaweza kushindana nao na hawa wananifanya nikose usingizi kwenye upande wenu wa comedy, ni kina nani?
Mimi katika comedy hakuna mtu ambaye anaonifanya nikose usingizi isipokuwa kwamba nina wanangu ambao nafanya nao kazi. Namzungumzia Ringo, namzungumzia Tini White, namzungumzia Maufundi, namzungumzia Mkono wa Mkonole. Hao ni wanangu ambao nikikutana nao kwenye kazi na enjoy, kwa sababu kazi inakuwa sio ngumu. Unajua kwamba leo nimemuona Ringo anacheza na Ringo, basi tunakuwa tunaua, hakuna tekiteki nyingi. Lakini nikikutana na wasanii wengine teki zinakuwa nyingi kwa sababu wanacheka sana, tunakuwa tunawachekesha sana. Lakini tukikutana wenyewe mamamba, basi jambo linaenda.
Changamoto gani ambazo unadhani kabisa zinawakabili lakini zikitatuliwa zinakuwa kidogo kuna mstari umenyoka kwenye Bongo Movie hususan kwenye upande wenu wa comedy?
Changamoto ni hizi hizi kwa nyinyi mabosi. Tunavyokubaliana bwana, milioni 10 basi itoke milioni 10. Tatizo la Kariakoo, unaweza kukubali kwamba sinema hizi labda nimeuza sinema zangu kadhaa, nitapata labda milioni 10. Lakini katika hiyo milioni 10 unajikuta siku unaenda Kariakoo imebakia shilingi 30,000. Yaani leo utaenda utapewa 20,000, kesho utapewa 3,000. Na kwa sababu nimeshasema kwamba kabila la mabosi wetu, ukipewa hata 3,000 inaandikwa, ukipewa 4,000 inaandikwa. Kwa hiyo siku unakuja kujikuta umefanya kazi kubwa, lakini maisha yako pale pale kwa sababu ya aina ya ulipaji wao wanaotulipa. Sisi inatuumiza washikaji, umeelewa bwana? Sasa hivi tunaamua kufunguka kwenye media kwa sababu tushakaa sana wenyewe kwenye vikao vyetu, lakini mambo hayabadiliki. Na si wengine mambo ya kumchukua mtu kumpeleka mahakamani hatuwezi. Bora Watanzania wajue kwamba sisi tunafanya hizi kazi katika mazingira magumu sana, tunachekesha tu katika mazingira magumu sana kwa sababu tunapenda, yani tunafanya hizi kazi kwa sababu tunapenda. Lakini Watanzania msitulaumu mkitukuta huko kwenye madaladala. Mimi nishe kushushwa kwenye daladala, unajua nimepata daladala, abiria anasema sinema zote mwanangu, unapanda daladala unashindwa kukodisha hata bajaji. Nitakodishaje bajaji? Nimefuata hela yangu na dai milioni, nimepewa shilingi 4,000 au shilingi 10,000. Na kaa Tabata, nitoke Kariakoo nikilipia 10,000 bajaji mpaka Tabata, nafika nyumbani sina hata 100, na mke na mtoto. Tunaishi katika mazingira magumu sana.
Umefunguka mengi, lakini ukiambiwa ambayo yale bado hujafunguka pengine ni kuacha sasa uongee mambo gani ambayo yako mnadukuduku sana, waongelee pamoja na wenzio hususan kwenye tasnia yenu kwa ujumla.
Mimi sasa hivi ninachoweza kukizungumzia, unajua sisi wengine tunaongea kwa sababu wachekeshaji ni wasema kweli. Yaani sisi hatutaki yale mambo ya kuambiana, oh mwanangu jiblandi. Tunajiblandi vipi sasa wakati pesa hakuna? Tunabeba jiblandi mwanangu kafanye photo shooting, ni ubwege. Wewe unachukua miguu unaenda kufanya photo shooting, ni ubwege. Sio umeshaelewa? Kwa sababu unafanya photo shooting kudanganya watu kwamba wewe una maisha mazuri. Maisha kama unavyoona ndugu yangu. Haya ndo maisha yetu. Hapa ndo nyumbani kwangu ninapokaa kama unavyoona. Hakuna gorofa hapa. Huko ndani nimeona mambo ya siri za ndani. Sasa tungeenda kuhojiana sebleni huko, unaweza ukakuta nina kitivinchi 12 ukashangaa hii bwana umeitoa wapi? Unaelewa? Kwa hiyo mimi ninachowashauri wasanii wenzangu, tusidanganye watu. Kama sisi wa filamu tusidanganye watu. Tuna maisha magumu. Tusidanganye Watanzania. Watanzania wanahitaji kutusaidia kwa sababu tunahitaji support yao. Sasa sisi tukiwa tunawatisha kwamba tunavimba na magari maprado, sasa hizi ningekwambia ukanioji slipway sijui wapi wapi kwenye mabichi, wakati bado sisi tunahitaji support yao. Watanzania tunahitaji support yenu. Mtu kuamua katika huo maskini, vipaji tunavyo, tumeonyesha nia, tunapiga kazi daily. Ukiangalia kazi unakubali, lakini maisha yetu hayafanani kabisa. Leo hii mwanamuziki anatoa nyimbo moja tu, maskini ya Mungu, hata kama hajui kuimba, lakini ngoma ikitusua maisha yake ni mazuri mazuri mazuri. Sisi tuna filamu hadi ukiniuliza mwanangu una filamu ngapi sijui zilivyokuwa nyingi. Si umeshanielewa? Kwa hiyo filamu ziendane na mzigo benki. Umeelewa bwana? Mzigo benki ya upande uko vile vile. Muda mwingine hadi ile 10,000 unaolinda account unatamani ukaichukue. Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu.
Steve Nyerere anapoulizwa swala la watu kama nyinyi kina Ringo, kina Tini White, anasema hawajui. Wewe unalizungumziaje hili swala? Kweli Steve Nyerere kwa aina ya sanaa yake anaifanya, yeye hawajui kweli nyinyi?
Tukifa atatujua kwa sababu kuna kuaga na lambi lambi. Tukifa atatujua. Yeye akihojiwa akisema kwamba hamjui Ringo, hamjui Kipupwe, hamjui sijui Tini White, hamjui Maufundi, basi tukifa atatujua kwa sababu pale ndo pana lambi lambi. Na ndo kwenye shughuli zake bwana mkubwa. Atatujua. Mimi naona ni ibaki hivyo hivyo kwamba mheshimiwa tukifa utatujua, kwa sababu wao ndo wamekamatia hizo nyadhifa mbalimbali. Hasa kama tukiwa sisi tunafanya kazi mtaani watu wanatujua, mheshimiwa wewe hutujui. Tukifa utatujua baba.
Bwana huyo ni Kipupwe Bachan, ukipenda unaweza kumuita hivyo Kipupwe Bachan bwana, majina yake halisi amekwambia. Endelea kusubscribe Clan TV online ili uweze kuona matukio mengi ambayo unakuwa wewe wa kwanza pale, notification inakuwa inakufikia kila wakati tunapoweka matukio, basi wewe unakuwa wa kwanza unapo subscribe pale, basi inakuwa murwa kabisa. Tunasema ting tapa ting, kitu baada kitu. Mimi naitwa Kione Hamisi Mauruku, unaendelea kuitazama kila siku Clan TV kupitia channel yetu hiyo niliyokuambia hapo, na mara zote bwana tunasema elimu burudani.